Moja ya jambo ambalo tunahitaji kukumbushana ni kuhakikisha basi wale wazazi ambao tuna watoto wako chini yetu, kuhakikisha usalama unakuwa mkubwa zaidi kwenye mazingira ambayo yanawazunguka, kuweka utaratibu wa kupata elimu na kujitambua zaidi. Hii ndio haki ya mzazi kwa mwanaye. Karibu sana. Hii hapa ni Live Talent, mimi naitwa Modizo, na kwenye game la mziki wa Bongo Flava kuna wazazi ambao walitangulia kufanya mziki kitambo, wakina Mr. Blue Vandesele, Professor J na wengine kibao wanachukuliwa kama wazazi kwenye mziki wa Bongo Flava. Hivyo basi hawaachi kutoa maelekezo kwa wasanii ambao wanachipukia, na hilo tumeona pia kwa Mr. Blue baada ya kuwashika mikono upcoming artist wa muziki huu. Leo tunaye mshikaji wetu kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Anaitwa nani? Nini kimemleta hapa CMB Bright TV? Baki hapo hapo, mimi naitwa Modizo. Bwana, karibu sana mzee wangu.
Asante sana brother.
Wanaotazama show ya Live Talent wangependa kufahamu unaitwa nani na umetokea wapi?
Bwana, mimi naitwa Ismail, nimetokea Temeke Temeke Mbagala moja ya I Plays Music.
Haina noma. Hapa tumemzungumzia mzazi na mlezi wa muziki wa Bongo Flava Baisa Mr. Blue. Kitambo kwenye game na bado nyota yake inaendelea kung'aa kwa sababu tu zile hekima na kuhakikisha anasapoti vijana anaziweka mbele. Ilikuwaje moment za kumtafuta Mr. Blue kwa upande wako na kumshirikisha kwenye kazi ya kwako?
Ilikuwa ngumu ila sio ngumu sana kwa sababu ni brother ambaye alikuwa producer nani Dupi ambaye alikuwa ni Mr. Blue anajuana naye, akana connection naye nikafanya naye kazi.
Na dundo likaenda mjini.
Mdundo likaenda mjini.
Mr. Blue kuweka kipingamizi chochote kwako Esma?
Hakuweka kipingamizi chochote, alivyosikia mdundo mkali akamwambia mdogo wangu napita na nakupigia intro uone kwamba jinsi gani dogo anja nakukubali.
Ulijisikiaje ngoma yako kumshirikisha Mr. Blue?
Nilisikia furaha sana kwa sababu ni brother ambaye namkubali toka niko shule.
Mziki umekuwa ni kampuni kubwa sana ambayo inawaajili vijana pasipo kuangalia detail maalumu za huyo mtu anazo. Zaidi inatazama juhudi, ubunifu na vitu vingine. Lakini mziki haukuulizi ID kadi yako, kitambulisho cha NIDA, wala haukuulizi cheti cha form 4. Ni wewe mwenyewe unajiingiza vipi kwenye hiyo kampuni. Kabla ya kuingia kwenye kampuni ya muziki wa Bongo Flava, ulivutiwa na nini?
Yeah. Nilivutiwa na watu ambao mablaza wakiwa wanapiga ngoma kali kwa kwamba nikajikuta napenda kile kitu ambacho wanakifanya.
Ukasema one day nitakuwepo.
One day nitakuwepo, afu mablaza ambao lazima niwatafute. Wapo wengi lazima niwatafute nifanye nao kazi.
Baada ya kuachia hii kazi na Mr. Blue, jamii yako, washikaji zako, marafiki, watu wa karibu wale wanasemaje?
Yeah. Yeah. Kikubwa wananiambia najua na wananiambia nipambane nitafika malengo yangu ambayo nayakusudia.
Target ya kuachia chupa ambalo umemshirikisha Mr. Blue, kabla tuja kwenda kwenye ile dakika moja ile ya kapela, target ya kufanya chupa imekaaje?
Ndo napambana hapa muda wote nitawaambia jinsi ninavyokuwa.
Kwa mashabiki wakae tayari kuhakikisha chupa linakuja.
Wakae tayari. Muda wote 2024 itakuwa shaiachia.
Chupa haina noma mzee wangu. Na pale Instagram kuna watu wanataka kukushauri pia kufuatilia kwenye akaunti zako mbalimbali za mitandao ya kijamii, wanakupataje?
Instagram natumia SMilly Wine. Yeah.
Una management unafanya nayo kazi?
Hapana, niko mwenyewe mimi kama mimi.
Vigezo viwili vya watu ambao wanataka kufanya kazi na wewe, kusimamia kazi zako unavyovitazama.
Na kwamba akipatikana mtu meneja ambaye yuko serious na mimi tunafanya kazi, na patikana bosi tunaingia tunafanya kazi kwa sababu muziki ni biashara.
Kwa hiyo ni msanii huru, popote tunapiga kazi.
Yeah. Popote tunapiga kazi.
Sasa hii kazi ambayo umemshirikisha Mr. Blue inaitwaje?
Ngoma inaitwa Minawe.
Mimi nawe.
Yeah.
Basi twenzetu kwenye dakika moja ile pale, wanaotazama show Live Talent waweze kujiaminisha kweli ni Ismail.
Sawa.
Unaitwa Ismail, si ndio?
Esmili.
Ismail. Mbele kuna wine.
Yeah. Yeah.
Ismail.
Esmili hapo ila wengine labda kuniita Esmili Wine, wengine kuniita Esmili.
Ismail. Kwa hiyo unataka tukuite vipi yani?
Esmili ndio jina ambalo.
Ismail.
Yeah.
Haina noma, ina ukaribu na Samil. Unawasiliana na Samil?
Yeah. Hapana, bado sijamtafuta mshikaji.
Twenzetu kwenye zile sekunde kadhaa. Bana, twenzetu tusikie midondoko ya mshikaji, zile voko na nini ilikuwaje.
Okay.
Hey, let's go.
Nilivyokuona tu nikajiona pointers, washamba wasijui hizo kodi, ulivyonona tu mtoto wa uswazi, nilivyokuona mikabuni luji, bonge la mama cheki ulivyonona, bonge la mama cheki ulivyoshona,
Yeah. Mama. Yeah.
Cheki hii dunia iko simple tu, dunia iko fair, iko simple tu, wazuri na wabaya tunaishi tu, cheki hii dunia ina upendo tu.
Basi mzee wangu ambaye anatazama anataka kuimiliki hii kazi anaipataje?
Yeah.
Ni bonge la ngoma mzee wangu.
Ndio hivyo, asante sana.
Ushachia kwenye platform, raia anaweza akaingia mjini YouTube kule wapi akadownload akasikiliza.
Yeah, nishaiachia.
Na wanaipata kwa jina
Esmili, ngoma inaitwa Minawe.
ndani amedondoka Blue. Unaweza kupita alivyopita Blue au kumbuki
Yeah. Pagumu kidogo brother. Unajua brother akipita amepita.
au sio? Nini hatukifahamu sasa kutoka kwako mzee wangu?
Ndio hivyo washikaji wanijua kama mimi naitwa Smilly kwenye game la Bongo, ndo kama hivyo napambana na pia na waahidi nitafanya vikubwa zaidi watu watakuwa waamini kwa sababu muziki naujua.
Au sio? Kwa tumejipanga, tumekaza buti kuhakikisha tunakuja kupambana.
Yeah.
Unaimba kama nani? Ushawahi kujichunguza ukasema naimba kama fulani?
Sijajua, labda nyinyi mashabiki mnaonisikia mniambie naimba kama nani.
Mimi naona unaimba kivyako vyako, lakini ni mziki mzuri pia.
Yeah.
Karibu sana, dunia inakusubiri, dunia inahitaji vitu bora kabisa, na sisi tuko tayari kuwa mabalozi wa mziki wa kwako. Kama utafanya kitu bora zaidi, hatuachi kukusupport.
Tashukuru sana brother mkinisupport.
Nini kinakukela kwenye tasnia yenu ya muziki? Yaani wasanii wakifanya nini huwa unakelekwa yani?
Kitu ambacho mimi kinaniumiza sana kwamba unakuta msanii ambaye kama kisha kuja yani kujiona yeye ni brand, anajiona kwamba anajisikia kwa ajui alipotoka ni wapi. Ila kuna mablaza ambao kwa bro bwana 1 2 3 na kusupport. Hii ndio sanaa na nahitaji sanaa nzuri ni hivyo.
Kuna msanii yoyote mkubwa ushamDM mwezi mzima hakujibu chochote,
Hawapo wengi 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 sana.
na huwa unapitia zile DM zako unasema da, hadi huyu anavimba,
Haya. Hadi huyu blaza anavimba hadi kusikia tunashinda wote.
wewe nakuumiza sana.
Hayo wanaumia sana.
Hebu pita nao, unawaambiaje sasa wale wote ambao wanakuvimbia kule Instagram?
Nawaambia tutakutana mbele kwa sababu na mimi nipo moto kama wao. Yeah.
Kwa another project baada ya hii kazi umemshirikisha Blue, tutegemee pia kuona kichwa kutoka kwenye tasnia ambacho kilianzaga kitambo kuwa na korabo na wewe.
Yeah. Yeah. Kipo njiani hata nani utasikia.
Sasa hivi ukitaka kushirikishwa na msanii ambaye hana jina kabisa, uko tayari?
Niko tayari tukikubaliana.
Au sio?
Yeah.
Mimi nataka uzungumze na mashabiki wa kwako ambao wanakutazama. Hao ndio wateja wako wapya kabisa wanakutazama kupitia Live Talent ya CMB Bright TV, unawaambiaje?
Yeah. Bwana mimi naitwa Smilly, ni msanii Bongo Flava, kizazi kipya ambao nipo kwenye game kama unavyoona, napambana, jitahidi kupambana mimi kama mimi kwa sababu sanaa ni ajira. Pia kwamba ni muziki kwangu mimi ni kazi kwa sababu ndo kazi yangu. Kwa hiyo nawaombeni mashabiki zangu ambao mnanisikiliza, ambaye support zenu. Bila nyinyi siwezi kufika popote.
Katika viongozi wa kisiasa ambao wanaishikilia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi gani angekuwa msanii, angekuwa shabiki yako?
Kiongozi gani ambaye nikiwa msanii
Na yuko kwenye yale mabaraza ya serikali yale, labda Nape, Paul Makonda, nani, nataka unitajie mmoja.
Mnagwa, unamjua?
Nani?
Mnagwa yupo Basata pale, mzee wetu.
Mnago wa Basata.
Mzee wetu nipo safi sana, fair sana mzee.
Kwa mzee Mnago kutoka Basata pale angekuwa msanii, basi ungekuwa shabiki yako.
Shabiki yake wa kwanza kwa sababu anatusupport kitu ambacho wengi tunakipenda au mimi nakipenda.
Sawa.
Yeah.
Kwa wazazi wenu hao wa Basata, kuna lolote tumelisahau
Ni wazee wetu. Hapana, mna sawa kabisa.
kabisa? Bwana, hii hapa ni exclusive interview kutoka Live Talent ya CMB Bright TV. Mimi naitwa Mudizo. Mzee wangu mimi nakukaribisha kwa kukupa mkono. Karibu sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
Asante. Asante brother.
Kama kuna chochote tumekisahau ni wakati wako tena huu.
Hakuna kitu sawa.
Uko tayari kupokea ushauri kutoka kwa wananchi?
Nipo tayari.
Wanakupataje kwenye simu ya mkononi? Kuna mtu ambaye sasa hivi anataka kukuuliza baadhi ya maswali.
Sasa namba zangu za simu natumia 07 58 09 09 84. Hizo namba.
Unatamani kuwa na msichana kwenye mahusiano ambaye ni msanii?
Kwa sasa hivi bado kwanza.
Ikitokea fursa sasa, Zuchu anataka kudeti na wewe, hii utapinga pinga
Nitapinga kwa sababu nimekuja kufanya kazi.
kwa hautokuwa tayari kuingia kwenye hauna muogopa Diamond.
Siko tayari mahusiano. Mna Diamond ana lolote.
Kwa hiyo Zuchu utamkazia.
Amkazia.
Maua Sama, Fina, wote kabisa.
Akazia. Wote. Nimekuja kufanya kazi brother.
Kwa hiyo wewe ni msanii tofauti ambao labda hawatamwacha Zuchu.
Tofauti na wao. Miss yeah.
Kwa Zuchu mtafanya kazi, mahusiano hakuna.
Mahusiano hakuna.
Unamwambiaje Zuchu sasa?
Zuchu, ipo siku natamani nifanye kazi na wewe.
Ila sio mahusiano.
Sio mahusiano.
Kwa lolote lile usiache kutuandikia kwenye kurasa zetu za mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, Twitter, YouTube, pale tunatumia CMB Bright TV. Sisi kwetu bwana ubalozi, sio mpaka tugonge getini kwako. Ukishare linki, ukisabu chaneli zetu hizo, wewe tayari umekuwa balozi bora kabisa wa CMB Bright TV. Behind the camera yuko Mtumbadi, Director Paz.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu.
IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.